So bana, kufuatia lile tukio la utekaji ambalo limetokea jijini Dar es Salaam, so bana, limeibua tafrani na hisia tofauti tofauti. Hii imefanya baadhi ya watu wakosoaji, lakini pia watu ambao wamekuwa wakiyapenda wenyewe wanasema wanapenda maendeleo ya Tanzania na kukosoa. Mange Kimambi ameamua na yeye kutoa dukuduku lake juu ya ile video. Tena yeye akaenda moja kwa moja kwa Tanzania ambao walikuwa wanalishuhudia hilo tukio alafu hajafanya maamuzi ya aina yoyote. So bana, Mange Kimambi alisema lilifanyika jaribio la kumteka mtu katika hoteli ya Rovvenpec Resort Dar es Salaam, ila wakashindwa. I say bado sijaamini ninachokiona. Oneni jinsi hakuna mtu aliyesogea kutoa msaada. Yaani watu wanakaa mbali wanasikilizia, na hiki pia ndo kilichomkuta mzee Kibao, kubebwa ndani ya basi mbele za watu huku watu wanaangalia. Da, Watanzania ni wanaogopa mpaka inatia hasira isee. Yaani mtu anasema anaenda kuuawa na watu wanarekodi tu baada ya kumsaidia. Da, jamani, you guys need to help. Mnapoona mtu anatekwa haki, mnajua bado nipo in shock na hii video. PS, ila jamaa kaokolewa na mwili wake, wameshindwa kumbeba. Angekuwa ni mimi hapo uwi ningerushwa ndani ya gari kama mdoli. So bana, kwenye comment kuna huyu aliyesema hii nchi kama vile hakuna rais wa kukemea haya mambo. Huyu mwingine akasema hatupo salama kama nchi, nasikitishwa tena, hatupo salama. Huyu mwingine akasema wale wamama kule hata kupiga yowe na kurusha mawe wameshindwa. Huyu mwingine akasema huyu dash anayechukua kamera badala achukue na plate number, I say natamani kumzaba. Kuna huyu mwingine akasema japo watu waoga ila tunamshukuru aliyerekodi hiyo video. Yes bana, huyu jamaa alifanya jambo la maana. Kuna mwingine akasema kisa kalipoti Mange watakanusha. Huyu mwingine akasema naona manufaa ya kula na kushiba, nacheka kama mazuri vile. Ngoja niagize kitimoto kilo 2 kwa Mange, mchicha na pilipili kwa mbali. Huyu mwingine akasema kuna huyo alovaa kofia nyeusi kapita hapo, hata habari hata kuoji, hata hao wanawake wameshindwa kupiga kelele, kama wanaogopa wangeficha sura wakarusha hata mawe. Mungu tu kamwokoa jamaa na mwili nyumba umemsaidia. Hao watekaji wangekuja na silaha saa hizi habari ingekuwa nyingine, na hao raia wangejilaumu, nafsi zao zingewasuta mtu anatekwa. Huyu mwingine akasema Tanzania unauawa huku watu wanashuhudia. Lishawahi nikuta hiyo, sintosahau. Mungu wangu ndo alinipa ujasiri, adui akashindwa. Huyu mwingine akasema nimeumia sana, mambo gani haya? Huyu mwingine naye akasema hili nalo wataliona lakini watalifumbia macho kwa kuwa wakubwa wa nchi hii wanaelewa kila kitu. So bana, ukienda kwenye upande wa comment kuna mambo mengi sana, mengi sana ambayo yameongeleka kuhusiana na hili sakata la mtu kutaka kutekwa, alafu raia wanatazama huku wakiwa wametoa tu mimacho bila kufanya jambo lolote. So bana, Mange Kimambi kaongea mambo mengi sana na pia watu wamecomment vitu vingi sana kwenye mtandao wake huo wa Instagram. Lakini mimi pia naona raia ama wananchi wapewe darasa kuhusiana na sakata la utekaji, kwani wengi huenda hawajui kipi kinachoendelea, lakini pia wengi wamekuwa kwenye yale maadili ama zile nidhamu za kuogopa jeshi la polisi. Kwa hiyo wazazi tuache ile tabia ya kuambia watoto ukikosea na kupeleka polisi, basi hata akikua basi wanakuwa kama hawa hapo wa mama, yani hawezi akafanya lolote eti kisa akasikia yule ni polisi basi anakuwa muoga. Tukumbuke kuna nchi za wenzetu mtoto anakuzwa kuamini kwamba askari ndo mtu pekee ambaye anaweza akamtetea kwenye kila jambo, na anaamini kituo cha polisi ndo sehemu salama zaidi kuliko hata nyumbani kwao. So bana, drop comment hapo chini, tukomentisha kinoma noma. Bye bye. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Tisha kinoma noma. Bye bye.